Halo, habari. Ningependa kwenda kueleza jinsi ya kufungua oda na types za oda tunazifunguaje na tunaseti vipi. Hii ni video fupi na mini ambayo itakupa maelezo na unaweza ukaelewa. Karibu. Nitakwenda kuanza na oda ya kwanza ambayo itakuwa ni market execution au unaweza nikasema instant to the market. Oda hii yenyewe unaweza ukafungua, mfano labda sasa hapa tuko katika chart ya NZD USD ikiwa katika time frame ya 4 hours na kwenda kufungua oda market execution ambayo ni instant to the market, utaiona hapo. Nafungua oda ya NZD USD ambayo ni New Zealand dollar na US dollar, sawa sawa. Naingia instant to the market, tuko pamoja. Kwa nita press kati ya buy au sell kutokana na analysis ambayo nimeifanya. Kwa sasa hivi nita press sell. Nikisha press sell, hii hapa oda yetu inakuwa imeshaingia sokoni, lakini inaingia na loss kwa sababu nimeingia instant to the market. Ila baada ya muda mfupi kama market analysis ipo sahihi, itaingia upande wa faida, sawa sawa. Lakini ninapotaka ni set take profit and stop loss, narudi kwenye chati, sawa sawa, kwamba naangalia kwamba take profit yangu iwe sehemu gani, kwa sababu na set take profit yangu itakuwa upande wa chini ambako direction of the market inaelekea. Kwa hiyo nitachukua mshale huu hapa juu, ndaangalia take profit yangu iwe sehemu gani, sawa sawa. Take profit yangu labda nitaweka katika namba hizi hapa hizi kwenye hii kasa nyeusi inayopita hapa hapa, ndo nitaweka take profit, sawa sawa, hapa ambako ni 72 57 5, 0.72575, hiyo ndio itakuwa take profit yangu. Nitarudi sehemu ya order, nita hold order, nita modify, sawa sawa. Naenda sehemu ambayo imeandikwa 00 upande wa kulia hapa hapa, naweka 72 57 5, hiyo ndio itakuwa take profit yangu. 72 57 5, hiyo ndio itakuwa take profit yangu. Take profit naweka mkono wa kulia na stop loss naweka mkono wa kushoto. Kwa maana hiyo upande huu wa kushoto itakuwa ni stop loss, lakini upande huu wa kulia hii ndio take profit. Tuko pamoja? Kwa hiyo nita modify order hapo, take profit nishaweka. Sawa sawa. Nikirudi kwenye chart, mstari wa take profit ushaonekana hapo. Huu mstari mwekundu ndio mstari wa take profit. Lakini sasa hivi nakwenda kuweka stop loss kwa sababu na sell, basi stop loss itakuwa upande wa juu. Endapo soko likaenda tofauti na sisi, basi hiyo itakuwa ndio stop loss. Stop loss naiweka upande wa juu. Stop loss nitaiweka katika namba hizi hapo 73 17 0. Sawa sawa. 73 17 0, 73 17 0. Nitarudi kwenye order, nita hold tena, nitaenda modify order, naweka stop loss 73 17 0 na press order na modify order is modified. Hapo sasa nikirudi kwenye chart inanionyesha kwamba mstari wangu wa take profit uko wapi, kwamba mstari wa stop loss ni hii hapa ambayo imeandikwa SL, mstari mwekundu uko juu, mstari wangu wa order hapo uko katikati na mstari wa take profit uko huku chini na wenyewe mwekundu. Sawa sawa. Hapo nakuwa nimeshakamilisha kufungua order ya instant to the market au market execution. Sawa sawa. Lakini pia kuna aina zingine za order, kwamba naweza nikafungua aina zingine za order ambazo zitakuwa ni pending order. Nikirudi kwenye order hapa, sawa sawa, labda nataka nifungue sell stop. Naangalia ile sell stop hiyo katika point gani. Sawa sawa. Kwa hiyo nitachukua ule mshale naangalia hapa sell stop yangu iwe wapi. Sawa sawa. Labda order ya sell stop iwe katika 0 72 74 1. Hiyo itakuwa ni pending order, kwamba bei ikifika hapo iendelee kusell. 72 74 1, hiyo ndio itakuwa sell stop yangu. Naenda sehemu ya order, nachagua sell stop, naweka hapa na kisha imekaa sell stop price 72 74 1. Hiyo ndio itakuwa ndio price yangu. Nimeandika hapo 72 74 1 na place order yangu. Kitakachobaki hapo ni kuseti take profit and stop loss. Nikipress hiyo order inakwenda kuwa pending. Sawa sawa, inakuwa haijaingia sokoni. Nadhani mmeona hapo imeandikwa sell stop, lakini bado haijaingia sokoni. Ninachokifanya ninarudi tena kuangalia take profit and stop loss. Kwa hiyo take profit and stop loss nitaseti zile zile ambazo niliziweka kwenye order ya kwanza, kwamba take profit nitaweka 72.
Ndaweka 72.57.3. Sawa sawa, 72.57.3 na hold, modify order, take profit naweka 72.57.3, 57.3 and stop loss nitaiweka pale pale kwenye 73 73 10 73 17 0. Sawa sawa, 73 17 0. Huku tunaweka stop loss 73 17 0 na press order. Sawa sawa. Kwa maana hiyo sasa ukiangalia upande wa pili hapo kuna order ambayo iko pending. Hiyo ni order ya sell stop ambayo nimeiweka pending sell stop. Baada ya hapo nitakwenda kuelekeza kitu ambacho nakuwa nakifanya katika buy stop. Nawekaje order katika buy stop? Sawa sawa, nawekaje order katika buy stop? Nakwenda kufungua pair GBP USD. Sawa sawa, nakwenda kuseti aina ya order ya buy stop, ambapo buy stop tunaiweka baada ya pale kutambua kwamba direction of the market itakuwa inaelekea juu. Baada ya kutambua kama direction of the market itakuwa inaelekea juu, kwa maana nitakwenda kuseti buy stop upande wa juu.
Nyumbani.
Nikishafanya market analysis hapo, nitachagua namba ambazo zitakuwa zimekaa hapo. Nitachagua namba ambazo zitakuwa zipo upande wa juu kwa sababu direction of the market inaelekea juu sasa hivi. Nadhani mmeona kwamba anatarajia
Mtoto yuko naye geto. Wiki waliendaga Jumapili kwenye
itafika mpaka usawa huu hapa, mpaka usawa huu nilikoweka mstari mwekundu.
Eti Frida, yaani
Sasa kwa sababu inaelekea juu sasa hivi, kwa hiyo nitatafuta point ya buy stop hapa juu ambayo nitaichagua, ambayo ni 1.40346 1.40356 1.40356.
Sasa Sasa dada nyinyi kazi zenu hamjaigi uhai wa nanilia mtu akisema
Nachagua hapa na kwenda sehemu ya kuandika buy stop 1
Sasa hivi unamsikiliza Yupo huku.
40 35 6 na press order.
Ndo anaenda huku.
Hiyo inakuwa ni buy stop ikiwa iko pending. Sawa sawa, buy stop ikiwa iko pending. Lakini sasa nakwenda kuset take profit. Take profit nitaiweka huku juu sehemu ya nini ambako kuna resistance. Sawa sawa, take profit nitaiseti hapo kwenye 1.41 1.41 34 1.41 34. Hiyo ndio itakuwa take profit yetu. Take profit 1.41 34, hiyo ndio inakuwa take profit yetu. Lakini nakwenda kuangalia, ukiangalia hapo kwamba mstari wa take profit utauona hapo juu kwenye mstari mwekundu hapo. Huo ndio mstari wetu wa take profit. Lakini naenda kuangalia mstari wa stop loss. Stop loss nitaiweka hapa kwenye 1.39 1.39 74 8 1.39 74 8 1.39 74 8, naweka stop loss 1.39 74 8 na press. Kwamba ukija kuangalia katika chati kwamba mstari wetu wa stop loss upo chini kwa sababu tuna buy and take profit ipo juu kwa sababu tuna buy. Sawa sawa. Kumbuka kwamba ukiwa katika order hapa take profit inakuwa kulia, stop loss inakuwa kushoto. Tuko pamoja? Okay. Hapo nadhani tutakuwa mnaelewa masuala ya buy stop and sell stop.